Tunaendelea sasa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mahitaji makubwa ya kibajeti, kwa sasa serikali haitaweza kuvipatia vituo vyote vidogo vya polisi magari. Hivyo kituo kidogo cha polisi cha Muhange ambacho kipo wilaya Kakonko kitaendelea kuhudumiwa na kituo cha polisi cha wilaya ambacho kina magari mawili namba PT 1983 na PT 3631 Toyota Land Cruiser kama inavyofanyika kwa vituo vingine vidogo vilivyoko wilaya ya Kakonko. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kituo cha Muhange kipo mahali ambapo lipo soko la Ujirani Mwema, na mara nyingi hutokea uhalifu, na kutokana na ukosefu wa gari maaskari wa eneo hilo hulazimika kuazima pikipiki kwa diwani wa eneo hilo. Ni lini sasa serikali itapeleka japo pikipiki kwenye kituo hicho? Lakini swali langu la pili, kituo cha Kitanga katika wilaya ya Kasulu kiko mpakani. Kituo hicho, eneo hilo linatenganishwa na mto Malagarasi. Ukitoka Kitanga kwenda Malagarasi unavuka mto Malagarasi. Kwa hiyo naangalia ni jinsi gani kuna umuhimu wa kupeleka gari katika eneo hilo. Na eneo hilo kutoka Kitanga kwenda Kasulu mjini ni kilomita 150. Na katika eneo hilo hutokea ujambazi mara nyingi. Ni lini sasa kwa umuhimu wa eneo hilo serikali itapeleka gari ili kunusuru maisha ya wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Genzabuke kama ifuatavyo. Moja, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Genzabuke kwa kufuatilia kwa karibu sana masuala ya usalama katika mkoa wa Kigoma na hususan katika hizo wilaya alizozirejea Kakonko na Kasulu. Hata hivyo, nimjibu tu kwamba tumpongeze Mheshimiwa diwani kama mmoja wa wadau aliyetoa vyombo vya usafiri kama pikipiki, na kama ambavyo mkurugenzi wa wilaya Kakonko pia ameahidi kutoa pikipiki ili kusaidia. Lakini tumezungumza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wizara kupitia jeshi la polisi itapata magari zaidi ya 300 ifikapo mwezi Septemba, na maeneo yenye changamoto kubwa za kiusalama kama haya mpakani yatapewa kipaumbele. Kwa hiyo nimuondoe shaka Mheshimiwa Genzabuke.